Right? Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema ilikuwa, nilikuwa mzoefu, nilikuwa daktari, alikuwa bosi wetu, ilikuwa ni ngumu, yalikuwa maswali mengi, swali lilikuwa gumu. So kama unataka kujua jinsi ya kusema ilikuwa, let's dive and listen. Uses of was and were. Matumizi ya neno was and were. These are used in the past tense. Haya kwa kawaida huwa yanatumika katika wakati uliopita, right? Past form, mfumo wa maelezo, right? Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema ilikuwa. Haya maneno huwa yanaleta maana ilikuwa. So kama unataka kufahamu jinsi ya kusema ilikuwa katika lugha ya Kiingereza, this one is statement form. Huu ni mfumo wa maelezo. Tutakuwa na kuangalia jinsi ya kusema ilikuwa, kilikuwa, walikuwa, right? And this one is how to be the question, jinsi ya kuuliza maswali. Je, alikuwa? Je, kilikuwa? Je, walikuwa? Nilikuwa mzoefu. Je, ulikuwa mzoefu? Alikuwa daktari. Je, alikuwa daktari? Lilikuwa swali la mwisho. Je, lilikuwa swali la mwisho? So kama unataka kujua jinsi ya kusema ilikuwa, nilikuwa, use this way. I, he, she and it, we use it with the word was. Matumizi sasa ya was and were. I, he, she and it tunatumia neno was. You, we and they, we use with the word were. Right? Lakini leo tunaangalia jinsi ya kusema ilikuwa, ili ilete maana ilikuwa, nilikuwa, kilikuwa. Kumbuka haya maneno yanaleta maana zaidi ya tatu. So ili ilete maana ilikuwa, kwa kuwa somo letu leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema ilikuwa, ili ilete maana jinsi ya kusema ilikuwa. So hapa mbele ndiyo inaleta maana halisi jinsi ya kusema ilikuwa. Hakikisha mbele umeweka noun or adjective. Noun ni jina, adjective ni sifa, ni neno ambalo linasifia jina. Good, nzuri. Beautiful, also nayo ni nzuri. Long, ndefu. Sick, gonjwa. So kisha umeweka adjective or noun. Jina ni majina ya kawaida, jina la mtu au la kitu, ukiweka mbele itakuwa ina maana ilikuwa, right? Driver, teacher, manager, hayo ni majina, ukiweka hapo itakuwa ina maana ilikuwa. Example, I, mimi, I was a doctor, nilikuwa daktari. She was my friend, alikuwa rafiki yangu. He was sick, alikuwa ni mgonjwa, right? You in a they, we use with the word were. You were late. Late ni adjective yenye kuchelewa. You were late, ulichelewa, ulichelewa. They were many, walikuwa wengi. Where? In the class. They were many in the class, walikuwa wengi darasani. So hivi ndivyo jinsi ya kusema.